Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kusikiliza neno la msingi. Kichwa cha somo andika, maombi yajibiwayo. Maombi yajibiwayo au maombi yanayojibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi ukiomba mbele za Mungu hautapokea majibu. Kuna aina ya maombi ukiomba mbele za Mungu utashangaa hauoni majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida haiko kwa Mungu, shida ni wewe umeombaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Yaani kuna mahitaji utapeleka mbele za Mungu, ile namna unayoipeleka mbele za Mungu yanasababisha usijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome waraka wa Yakobo sura ya 4 tuanzie mstari wa kwanza. Tuanzie hapo Yakobo 4. Mahali hapo maandiko yanasema, waraka wa Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mstari wa pili. Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa muombi. Utasema hapana, tunaomba. Mstari wa 4 jibu lina mstari wa 3 anasema hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna namna tunaomba vibaya, ndo maana majibu hatuyapokea. Anasema mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mwatamani wala hamna kitu. Tunatamani lakini hatupati. Wengine mpaka wanaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa muombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuanzia leo tubadilike kwenye namna tunavyoomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namna tunavyoomba mbele za Mungu tubadilike. Anasema tunaomba vibaya. Tunaomba kwa tamaa ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Kumbe tunapeleka mahitaji mbele za Mungu, tunamuomba Mungu lakini sio kwa utukufu wake. Yaani tunamuomba Mungu atubariki lakini ni kwa ajili ya kujishibisha tamaa zetu, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unakuta unaenda mbele za Mungu, Mungu naomba unibariki, nibariki, nibariki, nipate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nibariki nipate pesa ili majirani wajue nina hela. Hiyo umeomba kwa ajili ya tamaa yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na mimi nipe mtoto ili mawifi wajue na mimi nina uwezo wa kuzaa. Hiyo umeomba kwa ajili ya tamaa yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nipe mke, nipe mume ili na mimi wanione nimevaa shela, nimevaa suti.
Amina.
Hiyo ni umeomba kwa tamaa yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hata mpati mwana mwaomba vibaya. Hivyo ni kuomba vibaya mbele za Mungu. Mungu anaangalia huyu mtu amekuja na ombi, anaangalia target yake ni ipi? Ni kwa ajili ya kujifurahisha yeye au ni kwa ajili ya utukufu wangu? Mungu akiona kama kwenye hilo jambo lako hapati utukufu, akupi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiona kama kwenye hilo hitaji lako hapati utukufu, anaweza asikujibu.
Amen. Tuwe makini kusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa.
Kabisa.
Yaani hilo ombi lako unaloomba kama halina utukufu mbele za Mungu, kuna hatari sana ya kutokujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu sio kwamba ana shida na hivyo vitu, ila yeye anafanyaga tu kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana pale mwanzo nimekuambia kuna maombi tutaomba mbele za Mungu lakini hatutajibiwa. Shida sio kwa Mungu, shida haipo kwenye madhabahu. Shida iko kwetu, tunaombaje?
Kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili mzitumie kwa tamaa zenu. Mungu akiangalia hili swala halina utukufu kwake, hawezi kukujibu na kurudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia kama ni mtoto umemuomba, ni kwa ajili ya kuwakomesha majirani, kwa ajili ya kusema ni wazibe midomo watu, kuna hatari ya kutokupewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamwomba Mungu gari ili na mimi niwarushie matope waliokuwa wananirushia, kuna hatari ya kutokupewa hilo gari. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo angalia unavyoomba.
Unamwomba Mungu, naomba unipe hela ili watu wanione na mimi nimetoka kwenye umaskini, kuna hatari ya kutokupokea. Lakini utakapoenda mbele za Mungu, Mungu naomba unibariki, nitakapopata pesa nitahakikisha injili inaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema aha, kumbe ni kwa ajili ya utukufu wangu, acha nimpatie.
Amina, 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 amina. Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nitawakumbuka maskini na wajane. Utakaponipa nitawakumbuka wenye uhitaji. Hakika Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hilo jambo anajua kumbe lina utukufu wangu. Ukisoma kitabu cha Samueli utamwona yule nabii Eli alikuwa na wake wawili. Kuna yule mke mmoja alikuwa anaitwa Hana. Yeye alikuwa hajawahi kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba kwa muda mrefu, lakini alikuwa bado kwenye ufahamu wake hajajua. Alikuwa anapiga makelele, analia kwa muda mrefu wa kupata mtoto. Alipofungua ufahamu wake akajua, aha, sasa hapa ngoja niingie agano na Mungu. Utakaponipa mtoto nitamtoa kuwa mtumishi wako. Alimpata Samueli? Hakumpata?
Alimpata.
Alimpata.
Amina sana.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliomba kwa muda mrefu, aliziakiwa. Walikuwa wanaenda na mume wake wanatoa sadaka, wanatoa mafungu ya 10, lakini ilikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui, lakini yamkini alikuwa anasema nipe ili Penina asiendelee kunichokoza. Yamkini alikuwa Mungu eti nipe, mbona umempa mke mwenzangu? Mbona mimi haunipi? Kwa muda mrefu Mungu akaona, sina kumbe sipati utukufu hapa.
Angalia unavyoomba sasa.
Kumbe ni yeye anajitakia mwenyewe.
Amen.
Akabadilisha aina ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, ngoja niende mbele za Mungu nimshawishi Mungu. Nimwambie utakaponipa huyo mtoto atakuwa mtumishi wako.
Nakupa kabisa.
Yaani haikuchukua raundi akampata Samueli.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini unaombaje mbele za Mungu.
Amen. Ni majibu ya mtu leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa makini unaombaje mbele za Mungu.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa ni mtumishi kwa mtu. Mungu, na mimi nipe, nipe na mimi, nipe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nipe biashara yangu au nipe kitu changu. Bwana Yesu asifiwe. Ikachukua muda hujapata, lakini nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, baraka ni ahadi yangu. Uliniahidi na mimi nitamiliki, na mimi naomba nipe. Bwana Yesu asifiwe. Usiende ili kusema nipe ili fulani na yeye aone, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipe ili na yeye fulani aliyekuwa ananitesa aone, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kupata kazi ni ahadi yangu.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumiliki pesa ni ahadi yangu, kama ulivyosema kwamba nikikutumikia na wewe utaagiza watu wa kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika utakapoenda hivyo mbele za Mungu, Mungu hatachelewa kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tubadilishe namna ya kuomba.
Amen.
Fungua hiyo Samueli hapo. Sije kusema hiyo ni historia ulisikia mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtayarisha
Tubadilike namna tunavyoenda mbele za Mungu.
ni
Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
Agano.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tuanze mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake aliitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina la wa pili aliitwa Penina. Nayo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alitoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa Waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hiyo kutoa dhabihu sio mara moja. Anasema akamtoa mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani uli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 nasema naye mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Tutulie hapo kidogo. Alikuwa na uchungu rohoni mwake. Ina maana hata maombi kumbe aliyokuwa anaomba yalikuwa ni ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni maombi ya kulaumu.
Amen. Kwa nini?
Kwa nini? Mbona umempa Penina? Mbona mimi hujanipa? Mungu si unipe ili na mke mwenzangu ajue nina uwezo wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mrefu aliomba hivyo, lakini hakupokea mtoto.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa tuangalie namna tunavyoomba mbele za Mungu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 akaweka nadhiri. Aha. Kuanzia mstari wa 11 akabadilisha namna ya uombaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akabadilisha namna ya uombaji. Akamshawishi Mungu. Kuna target akaweka. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka nadhiri akasema, "Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kinywani mwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma huku mistari inayofuata, soma mpaka mwisho. Lakini kwa muda nakupa hiyo homework, soma mpaka mwisho. Mstari wa 28. Baada tu ya kubadilisha aina ya uombaji, Mungu akampa yule Hana mwanamke Samueli, mtoto Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu nabii Samueli tunayempata kwenye Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huku tunaona akaomba kwa uchungu, alikuwa na uchungu moyoni. Mtu akiwa na uchungu sio rahisi kuomba maombi mazuri mbele za Mungu. Ataomba kwa kulaumu, ataomba kwa kuongea vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kubadilisha aina ya uombaji, akasema, Mungu utakaponipa mtoto nitamtoa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Hana angeendelea kuteseka, asingebadilisha aina ya maombi, asingekuwa mjanja, Nabii Samueli asingetokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Angeendelea kuteseka. Tunaona hapa alikuwa na uchungu mwingi. Nimekwambia hatujui, lakini si ajabu kwa ule uchungu, alikuwa na uchungu mwingi. Alikuwa anamwambia Mungu, mbona umempa mke mwenzangu watoto, mbona mimi hujanipa? Alikuwa analalamika, si unipe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mume wake alikuwa anaenda kutoa zaka mwaka kila mara, tena yeye alikuwa anampa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Yule alikuwa anampa mara moja, huyu Hana alikuwa anampa mara mbili, lakini haikutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haikutosha. Alipogundua akasema, aha, sasa hapa ili niuteke moyo wa Mungu, nimwambie kwamba utakaponipa huyu mtoto basi nitamtoa madhabahuni pako wewe mtumishi wako. Akampata nabii Samueli. Ukisoma inajieleza kabisa mpaka mstari wa 28. Nimekupa hiyo ukasome. Usiishie hapo nilipoishia mimi. Mimi nimeishia tu kwa ajili ya muda. Anasema Bwana akamkumbuka, akampa mtoto Samueli. Na alipompa kweli akawa mwaminifu, akaenda kutimiza ile nadhiri, akampeleka mtoto madhabahuni. Ndo nabii Samueli alipokuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilishe aina ya uombaji. Kuna hatari sana kutokujibiwa maombi yetu ikiwa tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tena kama hujasikia, Mungu kama hajitwalii utukufu kwenye hilo jambo lako, akujibu. Amina.
Ajibu sasa kwa faida ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu atusaidie sana.
Sana.
Tunapoomba tusiwe ni watu wa kuomba vibaya. Anasema hampati maana hamjui kuomba, na pia mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe, sio kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anapokubariki ni anataka yatukuzwe, lakini akikubariki ukasema ni nguvu zangu mwenyewe, unakosea, unaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuandika hapo, andika Mwanzo 28 sura ya kwanza, lakini mimi nitaanzia mstari wa 16. Andika Mwanzo 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 22, lakini mimi nitaanzia kusoma mstari wa 16 kwa ajili ya muda. Mwanzo 28:16 inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Amen.
Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amefika umri wake wa kwenda kuoa, anatembea kwenda, akaona hapa bila kuweka na agano na Mungu. Kiswahili cha kisasa watasema sintatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuweka agano na Mungu hapa sintafanikiwa huko niendapo. Akasema hapa ngoja nimshawishi Mungu. Akamwambia ikiwa Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, huko alipokuwa anaenda niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Hapo tayari ameshamwekea Mungu kwamba huku napoenda, huku kwa Labani napoenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Utakaponifanikisha njia yangu huku, utakaponipa chakula nile, maji ninywe, na nitakapofanikiwa ili jambo langu naloliendea, nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, hakika Mungu utakuwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na lile jiwe nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nitakutolea fungu la 10. Tuingie Mwanzo 29. Kisha Yakobo akashika njia yake akafika nchi ya wana wa mashariki. Naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya ng'ombe yamelala katika nacho, kwa karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunyesha makundi. Na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakafingirisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakaonyesha kondoo na kulirudisha jiwe juu ya kinywa cha kisima. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niingie mstari wa 11 ili tusisome parefu sana ukatoka nje ya pointi, lakini utasoma yote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, Yakobo akauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, tu wa Harani sisi. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, ajambo? Wakasema, ajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama, ukali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo mwende mkuwalisha. Wakasema, hatuwezi hata yakusanyike makundi yote. Watu wakafingirishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tutakapoonyesha kondoo. Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu wa mamaye, na kondoo za Labani ndugu wa mamaye. Yakobo akakaribia na kulifingirisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akaonyesha kondoo za Labani ndugu wa mamaye. Mstari wa 11, Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu ya babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari. Ikawa Labani aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, akapiga mbio amlaki, akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani mwake. Naye akamwambia Labani maneno hayo yote. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu we ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huku mstari wa 28 Yakobo aliweka agano na Mungu akamwambia, utakaponifanikisha katika njia niendayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo alikuwa amekula kiapo na Mungu. Alibadilisha aina ya kuomba mbele za Mungu. Akamwambia, utakaponibariki, utakaponifanikisha huko niendapo, utakaponipa maji ninywe na mavazi nivae, wewe utakuwa Mungu wangu. Tunaona baada ya kubadilisha yale maombi alivyoomba mbele za Mungu, huku mstari wa 20, huku sura 29 mstari wa 14, mstari wa 15, Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je unitumikie bure? Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile ni ndugu yangu basi utanitumikia bure? Hapana. Hata kama ni mtoto wa dada yangu huwezi kunitumikia bure.
Amen.
Lazima nikulipe. Tena wewe useme nitakupa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Hapa tunaona baada ya yale maombi yakampa kibali huku kwa Labani alipoenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tamka unachotaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale maombi baada ya kubadilisha kusema utakaponifanikisha huko niendapo, hakika wewe utakuwa Mungu wangu. Hakika nitakutolea sehemu ya 10 ya kile utakachonibariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baada ya kufika huku kwa Labani, ni kwa mjomba wake, lakini akamwambia, je, kwa vile ni ndugu yangu unitumikie bure? Hapana. Sema nikupe nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa ni nini? Kwa hiyo alipobadilisha aina ya maombi, akala kiapo na Mungu, yale maombi akampa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa kule kwa mjomba wake Labani, akapata kibali. Tena akamwambia, sitakupa 50,000 wala laki. Sema wewe unataka nikulipe nini?
Amina, vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kibali kikapatikana.
Kikapatikana ni kwa sababu ya aina ya maombi aliyoomba mbele za Mungu.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni aina ya maombi na agano aliloweka na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ikampa kibali. Ingekuwa sio ya maombi, ingekuwa sio aliweka agano na Mungu. Ah, wewe si mtoto wa dada yangu bana. Njoo nisaidie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jomba, njoo nisaidie kazi hapa.
Bure.
Bure.
Si mtoto wa dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Jomba, njoo nisaidie kuchunga chunga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoto wa dada yangu bana, mjomba ni mama.
Amen.
Mimi ni sawa na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa akamwambia, je, kwa vile ni ndugu yangu unitumikie bure? Hapana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mshahara wako utakuwa ni nini?
Amen. Hapo napo tujifunze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tutakapobadilisha aina fulani ya maombi tunapoenda mbele za Mungu, tunapata kibali, tena tunapewa bonus.
Amina sana.
Sema unataka nini nikupe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema una shida gani nikupe. Sikupangi kwamba nikupe nyumba ya room 2. Sema nataka self container ya room 4 na kuendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Labani alikuwa na mabinti na binti wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma huko mbele utaona kibali kiliendelea tu na Yakobo. Alikuwa ni kwa mjomba wake, lakini kibali cha Mungu kilienda na Yakobo. Maana alisema utakaponifanikisha kwenye njia yangu, wewe utakuwa Mungu wangu.
Amen.
Hilo ni agano zito.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu utakaponifanikisha nikajenga hii nyumba, hakika wewe utakuwa Mungu wangu, mimi nitakuwa mwana wako milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa kibali cha Mungu kikaenda na Yakobo. Yakobo, Labani alikuwa na watoto, lakini Yakobo alipata kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Labani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata kibali kwa Labani Kutokana na aina ya maombi aliyokuwa ameomba mbele za Mungu na agano alilokuwa amemwekea Mungu kwamba utakaponibariki hadi kule na nikarudi nyumbani kwetu salama kwa baba yangu, hakika nitakutolea sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika kule, mjomba wake akampa mifugo, wakaekeana, akizaa wenye mabakabaka atakuwa kwangu, akizaa ambayo ni rangi moja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yote hiyo ni kibali cha Mungu kilikuwa kwa Yakobo, na ni kutokana na agano alilokuwa amewekeana na Mungu kwenye Mwanzo 28.
Amen. Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu ukaanza kuwaingia kwa sababu Yakobo alikuwa na kibali cha Mungu.
Amina. Amina.
Na hicho kibali sio kwamba alikuwa amefanya nini, ni aina ya maombi aliyokuwa amewekeana na Mungu wake.
Na wala hajasoma. Na wala hajaenda darasani. Wala hajakisomea.
Ni ufahamu wa rohoni tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakaingia wivu. Ndio maana huko kwenye Yakobo anasema mnapata wivu atakuua, lakini hampati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Amina sana.
Mabinamu zake wakaanza kuingia wivu. Yaani huyu mtoto wa shangazi amekuja kutawala kwetu. Kumbe ni kibali cha Mungu kilikuwa juu yake.
Na kizuiliki
Yaani kibali cha Mungu hakizuiliki.
kamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Wabadilishe aina ya uombaji. Na tusiombe kwa chuki wala kwa uchungu. Amina. Amen.
Amen.
Inaone wapo anasema wakawa muangalie tena kama walivyokuwa muangalia juzi na jana. Yaani juzi na jana walikuwa wanamfurahia bina bina, jomba jomba vizuri. Baada tu ya kuanza kufanyikiwa, kasema wakaanza kumwangalia vibaya. Maana yake wivu ukainuka kutokana na kile kibali, lakini hakikuzuilika.
Kamwe.
Hawakuweza kuzuiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yakobo alipofanikiwa kule, akarudi na wake zake, akarudi nyumbani kwa baba yake, akamtolea Mungu ile sehemu ya 10. Kwa hiyo tuangalie vitu tunavyoomba mbele za Mungu.
Amina sana.
Tusiombe kwa manunguniko.
Sana.
Tusiseme mbona fulani, mbona mbona.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiseme mbona mbona. We nenda mbele za Mungu. Mungu we, mimi ni mtoto wako. We ni baba yangu. Baraka si ni ahadi zangu. Naomba na mimi unipe fungu langu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba na mimi unipe sehemu yangu. Hizi baraka ni kwa watoto wako na mimi ni mtoto wako. Naomba na mimi unipe mraba wangu. Na utakaponipa ni kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoomba maombi yetu yahakikishe yanafanyaje, yana utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, mimi sasa nimeshakaa nyumbani sana miaka 35 40, ni ziaka za majirani, naomba niolewe ili watu wajue eti bado nina sura nzuri, ili watu wajue bado naambiwaga takwenye njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Kumbe ni ili watu wajue unasalimiwaga njiani. Basi kumbe ina utukufu wangu. Mungu, naomba unipe mume, unipe mke mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa ajili ya utukufu wako, wajue kwamba njia niliyoifuata ni njia sahihi na utukufu uje kwako.
Amen. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen. Chapu jamaa anatoka huko aliko anakuja.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani huyu Yakobo huko alipo, si walikuwepo tu wanawake wengi? Lakini mbona alienda kule? Bwana Yesu asifiwe. Tena hata kutumia nguvu.
Amen.
Jamani, mnamjua ya Labani? Tunamjua. Yule binti yake Raheli ya jambo. Ya jambo yupo. Tena ndo mida yake huyo anakuja kunywesha kondoo. Akaletewa kiulaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Wala hata inaja gharama. Unaona kibali cha Mungu kilivyo. Yaani unakuwa unateleza kama mafuta.
Amen. Amen.
Hautumii nguvu.
Amen.
Amina.
Amina sana.
Amen.
Amen.
Yupo huyo Raheli. Yupo. Tena ndo mida yake sasa hivi atakuja kisimani kunywesha kondoo baba yake.
Ndo wakati sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule akamuona, akamkimbilia, akambusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na kibali cha Mungu wala utahangaika wewe kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa na kibali cha Mungu utahangaika kuwatafuta. Utahangaika uko Facebook wala mitandaoni wala kufuatilia, maana sasa hivi kuna peji za kutafutia watu wake na waume zipo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa andika miaka yako, jinsia, eleza kwamba ulishia kuolewa au bado, una watoto hauna, elezea mpaka dini, elezea.
Utakoma.
Unamtafuta huko mtandaoni, unakutana na Logwaru Kerikeri
Boko Haram.
Alshababu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na kibali cha Mungu, yani hata kama yuko nje ya nchi atakutafuta.
Amen. Uhangaiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja tu jamani. Hivi mko mzee Nyangusi mnapaja yetu namjua. Yule binti yake anaitwa nani? Linanginyi Upogo. Yupo. Yupo tu nyumbani.
Utumii nguvu, utumii nguvu.
Yupo. Hautumii nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Tena msubirie ndo mida yake na sasa hivi atapita akienda mashineni.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, mnamjua mzee Solomon yetu, tunamjua. Yule binti yake yupogo, yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali cha Mungu. Utawatafuta, watakutafuta wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kijana, utawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kibali cha Mungu ndo huyo hapo eti analetwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe namna ya kuomba mbele za Mungu.
Amina.
Tuombe vizuri na maombi yetu yalenge utukufu wa Mungu.
Amen.
Tumkabidhi Mungu njia zetu na yeye atafanya.
Amen.
Amina. Tumkabidhi mahitaji yetu na yeye atatenda. Amina. Tumkabidhi njia zetu na yeye atafanya.
Amen.
Amina. Basi tukamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno.
Amina sana.